Naam, Bwana Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Miongoni mwa wachezaji ambao Yanga wamesajili katika dirisha hili dogo ni Shekhan Ibrahim, Augustine Okrah na Joseph Guede. Lakini gumzo haswa la mjini ilikuwa striker huyu Joseph Guede. Hata hivyo, katika mechi yake ya kwanza kuichezea Yanga dhidi ya Kagera Sugar hakuonekana akiwa na makali kihivyo kama atavyotarajiwa. Je, Bwana Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, usajili huu wa Yanga wa huyu Joseph Guede, Yanga wamepigwa ama?
Yes, Joseph Guede ni miongoni mwa wachezaji wapya waliosajiliwa wakati wa usajili wa dirisha dogo, yeye pamoja na Shekhan Ibrahim waliopata nafasi ya kucheza katika mechi ya kwanza baada ya Ligi Kuu Tanzania Bara kuanza tena kutokana na kusimamishwa kwa siku kadhaa juu ya sababu ikiwa ni ushiriki wa timu yetu Taifa Stars katika fainali za AFCON zinazoendelea kule nchini Ivory Coast. Lakini katika kucheza kwake huku kwenye mechi yake ya kwanza pia tangu asajiliwe wakati wa dirisha dogo, Joseph Guede na wenzake katika mechi dhidi ya Kagera Sugar kwenye uwanja wa Kaitaba pale mjini Bukoba mkoani Kagera hawakupata matokeo yale haswa yaliyotarajiwa. Ndiyo, mechi ilimalizika kwa suluhu bila bila, lakini kabla ya hapo kwenye makaratasi ilionekana kana kwamba Yanga wangekuwa nafasi kubwa ya kushinda kwa sababu mechi zao tatu za mwisho Ligi Kuu Tanzania Bara Yanga walishinda mabao 6 wakaruhusu bao 1. Wakati Kagera Sugar katika mechi tatu zilizopita Ligi Kuu Tanzania Bara waliruhusu mabao 8, wamefunga mabao 8, wao hawajafunga bao lolote. Walifungwa 4-0 katika mechi dhidi ya Azam, lakini walifungwa 3-0 dhidi ya Simba, walifungwa 1-0 na Coastal Union. Jumla ya mabao ukichanganya na mabao 4-0 na 3-0 waliofungwa katika mechi walizocheza dhidi ya Simba na Azam, wakaruhusu mabao ya 8. Sasa katika hesabu za namna hiyo uliona kana kwamba Yanga wanaenda kushinda kirahisi tu. Tena Yanga ambayo imeimarika zaidi kwa kuwa na wachezaji kama huyu Joseph Guede, mchezaji wa kimataifa kutoka Ivory Coast ambaye ametua Yanga baada ya kumalizana na klabu ya Tuzlaspor inayoshiriki ligi daraja la kwanza nchini Uturuki barani Ulaya. Sasa katika mechi hiyo matokeo yake kweli ikaisha bila bila. Pengine labda ndio yanaibuka maneno kama haya kwamba vipi Yanga wamepigwa? Lakini mimi ninavyoona ni mapema mno, tena mno sana. Ni kwa nini? Ni kweli Joseph Guede katika mechi hii alicheza, lakini alicheza dakika ngapi? Alicheza kwa dakika 33 tu. Aliingia katika dakika 57 akamaliza mpaka mwisho, jumla ikawa hizo dakika 33. Of course baadhi ya vyanzo zinaonyesha kana kwamba katika dakika hizo alizokuwa uwanjani Joseph Guede aligusa mpira mara 5 tu katika eneo la wapinzani, lakini pia aligusa mara 3 akiwa nje ya opposition box, yani eneo la Kagera Sugar. Na mipira alijaribu kuipiga kwa vichwa mara 2 kutokana na cross 2. Vinginevyo hakuwa na tukio kubwa lolote. Kweli hakufunga, hakutoa assist, na ndio maana mechi imeisha bila bila. Lakini labda swali la kujiuliza, hivi aliyesababisha matokeo haya ni Joseph Guede peke yake kweli? Kiasi kwamba cha kwanza kusema labda Yanga wamepigwa? La hasha. Mbali na mambo mengine, ukweli ni kwamba wapinzani wa Yanga, tunazungumzia Kagera Sugar, katika mechi hii walicheza vizuri sana wakiwa chini ya kocha mpya Fred Felix Minziro Kataraia. Na kupitia jukwaa hili la Mbwaduke Stats Sport Next Level tulitahadharisha mapema kwamba mechi inaweza kuwa ngumu, miongoni mwa sababu ikiwa ni ujio wa kocha mpya Fred Felix Minziro ambaye yeye mchezaji wa zamani wa Yanga, mzoefu katika kufundisha timu mbalimbali Ligi Kuu Tanzania Bara, ligi daraja la kwanza, anazo mbinu za kucheza dhidi ya timu ambazo zinaonekana kuwa bora zaidi ya timu yake kwa wachezaji moja moja. Ameonyesha hivyo katika klabu nyingine mbalimbali za kufundisha ikiwemo Tanzania Prisons, Geita Gold na nyinginezo. Sasa katika mechi hii Minziro na klabu yake ya Kagera Sugar, klabu yake mpya, walijipanga haswa kwa kuhakikisha kwamba wao katika mechi wanakuwa wa pili, second best team uwanjani. Wakaruhusu Yanga imiliki zaidi mpira, wao wakizuia kutokea nyuma, tunasema low block, halafu wakishambulia kwa kushtukiza. Tunakumbuka miongoni mwa waliocheza vizuri sana ni kipa wao Chalamanda Ramadhani, lakini pia mabeki wao tunazungumzia Datus Peter, tunazungumzia Disan beki tatu yule, lakini tunazungumzia mabeki wa kati hapa tunazungumzia Abdalla Mfuko, Deus Bukenya, lakini viungo kina Seseme, kina Ali Nasor Ufudu, kina Ali Ramadhani Kagawa, lakini pamoja na washambuliaji wao akiwamo Obrey Chirwa.
Walicheza vyema kutekeleza mpango kazi wa Mwalimu Minziro ambao ni kuhakikisha kuiacha Yanga imiliki zaidi mpira, wao wakizuia kutokea chini na kushambulia kwa kushtukiza. Na ni kweli katika baadhi ya matukio pengine Kagera walistahili hata kushinda hiyo mechi kutokana na nafasi walizozitengeneza, lakini pia kuna tukio ambalo Obrey Chirwa alifunga bao ambalo kwenye marejeo ya video yalionyesha kana kwamba hakuwa offside. Kwa hiyo tunaweza kusema Kagera Sugar walicheza vizuri zaidi kulinganisha na Yanga ya Mwalimu Miguel Gamondi ambayo iliwakosa nyota wake kadhaa ambao kwa hivi karibuni wamekuwa wakitumika katika kikosi cha kwanza. Namzungumzia kwa mfano golikipa Djigui Diarra ambaye bado hajaripoti kikosini na kuanza kutumika kwenye ligi kuu. Ametoka kucheza hatua ya robo fainali ya AFCON kule nchini Ivory Coast na timu yake ya taifa ya Mali. Lakini pia kuna kina Stephane Aziz Ki hakuwemo kikosini. Tunazungumzia Mudathir Yahya Abbas hakuwemo, Bakari Nondo Mwamnyeto. Ni baadhi tu ya wachezaji ambao hawakuwamo katika kikosi hicho ambacho pengine maelewano katika kucheza, tunasema chemistry, ilikuwa kubwa zaidi kwa hivi karibuni wakiwa wanacheza pamoja. Lakini katika mechi hii walikosekana. Inaweza sio sababu sana, kwa sababu Yanga wana kikosi kipana, waliokuwamo pia walikuwa na profile nzuri, wasifu mzuri kiasi kwamba inaweza sio sababu kubwa sana ya kwa nini Joseph Guede asiweze kung'ara na wale waliokuwa nao. Lakini muhimu ni kwamba Kagera walicheza vizuri zaidi kuhakikisha washambuliaji wa Yanga akiwemo Joseph Guede, akiwemo Clement Mzize na wengine waliopata nafasi ya kucheza katika mechi akiwemo kina Faridi Musa, hawaleti madhara kwenye lango lao, hawaleti madhara hatarishi kuelekea kwa kipa wao Chalamanda, kutokana na namna ambavyo walikuwa wanazuia wakiwa wengi, mabeki wanne waliotoka kuwataja wakiungana na viungo wao, hapa nazungumzia akina Seseme, kuhakikisha kwamba mara zote Yanga hawapati fursa ya kupiga mashuti wakiwa comfortable, wakiwa huru kulidhuru lango lao. Ni mechi ngumu ilikuwa kwa Yanga kwenye eneo la kushambulia. Of course ilimiliki mpira zaidi, lakini kutengeneza nafasi ambazo mchezaji kama Joseph Guede aweze kutumia na wengineo kina Clement Mzize ilikuwa shughuli nzito. Hilo ndo ninaloweza kusema, lakini kwa kukumbusha tu, vyovyote atakavyokuwa, Joseph Guede ni mechi yake ya kwanza tu, kama ilivyokuwa kwa Shekani Ibrahim, ni mechi zao za kwanza. Ni mapema mno kuanza labda kuwasifu kwamba wako vizuri sana baada ya kujiunga na Yanga na kwamba Yanga wamefanya usajili sahihi utawalipa sana. Lakini pia ni mapema mno kusema kana kwamba Yanga wamepigwa kwa usajili huu. Ni mapema mno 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 katika mpira wa miguu. Kwa kukumbushia tu, wakati Fiston Kalala Mayele akitua Yanga, wakati huo mshambuliaji kinara aliyekuwa anatazamiwa hakuwa mwingine isipokuwa ni Heritier Makambo, Makambovich. Halafu Mayele alionekana kana kwamba atakuwa msaidizi wa Makambo, bali mshambuliaji kinara haswa wa kutumainiwa katika first 11 ya Yanga ni Makambo. Nini kilichotokea? Katika mechi ya kwanza ambayo Mayele alionekana ilikuwa ni ya siku ya wananchi. Nakumbuka alicheza dhidi ya Zanaco. Hiyo mechi Yanga walifungwa 2-1. Mayele hakuonekana kitu uwanjani. Hilo bao moja la Yanga alikuja kufunga Makambovich, Heritier Makambo alipokuja kuingia baadaye uwanjani. Kwa hiyo bado fikra zilionekana kana kwamba Mayele bado, isipokuwa Makambo ndio mpango mzima. Lakini nini kilitokea katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2021-22? Hata mwanzo, mechi za mwanzo Mayele hakuonekana akitupia bao. Mechi ya kwanza Yanga walicheza dhidi ya Kagera Sugar wakashinda 1-0, bao alifunga Feisal Salum Feitoto. Nakumbuka msimu wa 21-22. Mechi ya pili Yanga wakacheza na Geita Gold kwa Mkapa. Yanga wakashinda bao 1-0, bao lilifungwa na Jesus Ducapel Moloko. Mayele alikuwepo, hakuwa na bao rasmi alilofunga, ingawa lipo bao alifunga ambalo lilionekana ni offside, kwa hatuwezi kusema ni bao kwa sababu ilikuwa offside, lakini kwa ujumla Yanga ilishinda 1-0, bao alifunga Morocco. Kwa hiyo mechi mbili Mayele hakuwa na kitu. Mechi ya tatu Yanga wakashinda 2-0 dhidi ya KMC. Dakika ya 4 Mayele akafunga. Dakika 11 Feisal Salum Feitoto akafunga. Yanga wakashinda mabao mawili. Ikawa ndio ufunguo rasmi wa Mayele kuanza kufunga mabao katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 21-22 ambao mwisho wa msimu alikuja kumaliza akiwa na mabao 16. Kilichofuatia ikawa ni history, kwa sababu katika msimu uliopita Mayele akawa top scorer, mfungaji bora katika Ligi Kuu Tanzania Bara, mabao 17 sawa na Saido Ntibazonkiza. Lakini mwisho wa siku ninaamini Joseph Guede bado ana fursa ya kuja kuthibitisha kama yeye ni bora na Yanga wamefanya usajili sahihi kutokana na kile alichokionyesha huko alikotoka ama vinginevyo, lakini si kwa mechi moja. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una comment na kulike.